Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu hapa ndani tujizungumze story mbalimbali za kiburudani, au sio bana? Leo ikiwa ni Alhamis, tunakutana kwa ajili ya kufanya vitu mbalimbali vya kiburudani, tuna enjoy humu ndani na vitu kaa hizo. On the microphone Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, and this how we do. Nipo na Dogo John. Dogo John, mambo vipi?
Yeah. Unyama sijui.
Kama kaa shwari, noma sana.
Si tuko fresh. Yeah. Unyama tunapambana.
Hivi upo darasa la ngapi?
Mimi niko la tano.
Ah, uko darasa la tano.
Yeah.
Afu umehama Tanga.
Yeah, nimehama.
Umehama lini Tanga?
Mwezi wa tatu kiufupi.
Ah, mwezi wa tatu. Kwa hiyo sasa hivi uko Dar es Salaam.
Yeah. Mimi niko da ya nane.
Unasoma shule gani sasa hivi?
Mimi niko Salasala.
Ah, Sinza Salasala. Ah, Salasala kule juu kabisa kule.
Yeah.
E bana, noma sana, noma na nusu. Kitu gani ambacho kimekufanya uhame Tanga?
Mziki wangu kiufupi.
Ah, mziki wako.
Yeah, kimziki wangu mimi nikaona hapa ngoja nihame nifanyie Tanga. Yeah, mpaka sasa hivi niko Dar, mziki wangu unaendelea.
Tanga una kwa nani? Ulikuwa kwa nani Tanga?
Mimi Tanga kabisa nyumbani kule.
Nyumbani.
Yeah, kwa hiyo kule siwezi nikasema nakaa kwa nani, hapana, kule ni nyumbani.
Na wazazi wameruhusu, wameridhia mtoto wao atoke Tanga hadi Dar es Salaam.
Yeah, na amenipa baraka zote.
Baba na mama.
Yeah.
Noma sana.
So baba tu na mama, watu wengi, hata ndugu zangu kiufupi.
Huku Dar es Salaam unakaa kwa nani?
Mimi huku niko na meneja zangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakaa huku na management yangu. Ndo mpaka nikahamishwa nasoma, kwa hiyo vitu kama hivyo ndo mpaka sasa hivi unavyoniona ngoda.
Ya, jina kamili unaitwa nani?
John Steven John.
Ah, John Stephen John.
Yeah.
Hivi kwa nini nani kwanza alikupa hili jina la Dogo John?
Hili nimejipa mwenyewe.
Umejipa mwenyewe?
Yeah.
Ulisikia wapi kuna mwingine mtu anajiita bwana labda dogo fulani, labda mtu anajiita dogo Abu, mtu anajiita dogo Juma, dogo Hamisi.
Hapana.
Wewe ulisikia wapi?
Sijasikia bali tu nikaona hapa mimi naitwa John Steven John. Ngoja niongezee na hii dogo. Kwa hiyo nikapata kitu ambacho Dogo John.
Kwa sababu kuna wengi sana wanajiita kina dogo, wapo wengi sana hapa mjini.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza tu kaniita Dogo John. Yeah, na mitandao yote utanipata hivyo hivyo Dogo John.
Dogo John.
Yeah.
Kipaji chako alikitambua nani?
Kipaji changu kuna mtu tu ame kinini gundua, maana cha kwanza nilikuwa nimeenda sehemu kamwambia tu blaza, mimi nina kipaji cha kuimba.
Ndio.
Akaamini, nikamwambia naomba beat. Kapiga, yule jamaa akajua dogo yuko vizuri. Kesho yake tukaenda kurekodi ngoma fresh unyama tu, tukatoa ngoma nzuri.
Nikikuita Lastborn wa taifa nitakuwa nakosea unapatia?
Haukosei kifupi, ya unakuwa umepatia.
Na wewe unapenda kuitwa Lastborn wa taifa.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa na malastborn wengi wa taifa.
Yeah, wapo wengi tu. So mimi tu. Yeah.
Bana, noma sana. Dogo John, mpaka sasa hivi upo kwenye music na unasoma pia.
Yeah.
Unaenda shule.
Yeah.
Wanafunzi wako wanakuona kwamba da, Dogo John ule pale tunamuonaga kwenye TV. Walimu pia wanakuona Dogo John ule pale tunamuonaga kwenye TV anaimba, anafanyiwa ma interviews na vyombo vya habari. Hii kwako inakujengea picha gani?
Yeah. Mimi kiufupi pale kama shule kwa kwanza kidogo wananiheshimu kiufupi, ya maana kama una kipaji chochote lazima utadhalilika.
Ndio.
Kwa hiyo wananiheshimu, wananiona tu kama msanii kawaida tu. Kwa hiyo na mimi nimekipatia kitu fulani hivi ambacho wanafunzi wangu wao, wanafunzi kiufupi huwa wananiheshimu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Unaendaga kwenye show? Labda umeitwa msanii bwana njoo ujifanyie show, unaendaga kwenye hizo show?
Yeah, naendaga kwenye show lakini huwa na perform tu kuanzia saa 6 mwisho saa 7.
Ah, saa 6 mchana.
Yeah, usiku.
Saa 6 usiku.
Na hata mchana nina perform, lakini muda wangu kwa umri wangu muda wa mwisho ni saa ngapi? Saa 7 basi.
Ah, saa 7 usiku.
Yeah.
Ah, okay. Sawa. Ah, ni kitu gani ambacho huwa kinakukera sana kipindi unaenda kwenye show?
Siwezi nikasema kinachonikera. Hakuna.
Ndio.
Mimi nafurahia, hakuna kinachonikera kiufupi.
Ndio.
Nafurahia napoenda kufanya show kama hiki, nafurahia maana ni kipaji changu. Kwa hiyo siwezi nikasema kuna kitu ambacho nakichukia au sikikubali, hapana, iko hivyo. Nafanya show namaliza.
Nilikuonaga na wale naniliu Omoki Film.
Yeah.
Mna project yoyote?
Wale kiufupi kama ni wanangu sana tu na nimekaa nao tu sana.
Kwa hiyo kiufupi kama marafiki au kiufupi kama ndugu.
Eh,
Ya, kwa hiyo mimi nimekaa nao sana wale na mpaka sasa hivi tunawasiliana fresh, tunakutana hivyo. Kwa hiyo wale mimi nipo nao kiufupi nakaa nao sana.
ndio.
Ya.
Uko darasa la tano na miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 12.
Ah, miaka 12.
Ya.
Eh bana, noma sana. Mbali na mziki, una ndoto nyingine?
Kiufupi mimi sina kitu ambacho tu nataka focus kwenye masomo na mziki. Kwa hiyo siwezi kusema na ndoto nyingine, hapana, ipo hivyo. Mimi kitu ninacho focus nacho ni kipaji changu cha mziki, maana ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Kwa hiyo siwezi nikabadilisha nikaenda kwenye kipaji kingine, hapana, ipo hivyo. Kwa hiyo nitaendelea na kipaji changu mpaka mwisho wangu.
Kuna wana music sasa hivi baadhi yao, lakini duniani unakuta msanii wa music anaimba, lakini pia labda pilot, ushaona.
Yeah. Yeah.
Unakuta pia msanii mwingine wa music anaimba na anafanya kazi zake nyingine, labda nahodha wa meli.
Yeah.
Wewe kwenye masuala mazima kama haya ya academic, especially kwenye hizi kazi ambazo unatakiwa usomee uende mpaka chuo, haujawahi siku moja ukatamani kwamba da, mimi natamani hata niwe askari labda, lakini niwe msanii pia?
Lazima utamani hivyo vitu, maana huwezi ukajua kipi ambacho, lazima ufanye vitu viwili. Hujui kipi ambacho kitakupa hela zaidi. Kwa hiyo lazima focus kwenye kitu ambacho unakipenda na kiufupi vitu unavyovipenda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo muziki utafocus navyo. Kwa hiyo muziki huwezi tu kakaa bila kurekodi ukajua, au kurusha nyimbo mtandaoni ukajua tu utapata hela. Hapana, lazima kwanza ufanye kazi nyingine ili ambayo itakuingizia hela.
Ndio.
Yeah.
Miezi kadhaa nyuma Meja Kunta alikuposti kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Tena aliposti interview kwa umefanya na akasema kwamba ile interview kwa anasema kwamba una wish ukutane na Meja Kunta. Kwanza umekutana na Meja Kunta?
Meja Kunta mimi sijakutana naye, ila tuliongea tu fresh, akaniambia brother, basi siku fulani tuje kukutana, maana mimi hapa nimetoka, nimeenda wapi? Nimeenda mkoani kwenye show. Nikamwambia basi sawa. Sema mimi nikaa niko Morogoro, nikamwambia brother, mimi sitaweza kuja, nimeenda Morogoro kusalimia. Kurudi nikamwambia basi brother, nitumie nini location nije.
Ndio.
Akaniambia basi hamna noma, mimi nakutumia hapa.
Ndio.
Mpaka hapo hajanitumia tena, hatujaonana.
Ah, yani baada ya kurudi Dar es Salaam kumwambia akutumia location, hakukutumia.
Ya, alisema mwenyewe mimi basi dogo nitakutumia location, utajuaje?
Lakini hajatuma location.
Hajatuma.
Mawasiliano naye tena ulimpigia labda mliwasiliana naye?
Tangu ile siku mimi sijawasiliana naye tena.
Kwa nini?
Sikuwasiliana naye tu. Maana nimeona labda ana kazi nyingi.
Au ulitafsiri vibaya, huenda kama amekuvimbia.
Hapana, hamna, haipo hivyo. Sasa mtu kashakupigia simu na akakuposti, kwa nini tena aende akakuvumbia? Hapana, haipo hivyo. Kwa hiyo mimi sikumtafuta tena. Sema taendelea kumtafuta na naamini tutatoa ngoma kali mimi na yeye.
Kwenye mawasiliano yako ambayo uliofanya na Meja Kunta, lazima kuna kitu awe amekukwambia, bwana mdogo wangu fanya hivi fanya hivi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho alikwambia Meja Kunta?
Kiufupi mimi aliniambia tu ndugu yangu pambana sana na muziki. Muziki ndio utakao kutoa. Ya, kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi naendelea na muziki. Kwa hiyo hivi yani mimi na focus na muziki na kipaji changu ambacho Mungu amenipa, kwa hiyo naendelea kufocus nacho. Yeah.
Sawa, na tukisalia hapo hapo kwa Meja Kunta, kwa tafsiri ambayo umeniambia, kuna wasanii wengine wakisikia interview wanaona, kama Meja Kunta kamuingiza mkenge dogo na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaijua game letu la music lilivyo hapa nchini Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe unatamani kipi hasa kutoka kwa Meja Kunta?
Mimi kitu ninachokitamani ambaye kwanza ni mtu ambaye namkubali sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakitaka nifanye tu ngoma naye. Nifanye ngoma na Meja Kunta. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali tangia niwe mdogo kiufupi. Ya, kwa hiyo natamani sana sana nikutane naye na nifanye naye ngoma.
Nadhani itakuwa ni rahisi.
Yeah, itakuwepo rahisi na itawezekana.
Kwa sababu gani itawezekana wakati ulipofika Dar es Salaam baada ya kutoka Morogoro alikutumia location, hakukutumia location, then baada hapo kimya kikawa kirefu.
Yeah. Enda ikawa ni mimi mwenyewe sijamtafuta, ila enda ikawa labda alikuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo huwezi ukasema sijui Bwana blaza anajishaua, analinga nini star, hapana, ipo hivyo. Kwa hiyo labda ana kazi nyingi, kwa hiyo huwezi ukamsumbua. Hapo unamwambia tu. Yaani sijui hata nikuelezeje yani.
Kwa nini sasa hukumtafuta?
Mimi sikumtafuta tena maana niliendelea na masomo kiufupi.
Yaani baada ya ile kukataa. Ah.
Niliendelea na masomo. Nikawa ni kumpigia ni ngumu sana.
Ah.
Yeah.
Okay.
Nakuta na pewa homework za shule, kwa kumpigia utapata wapi huo muda?
Ndio. Mm.
Yeah.
Shuleni unakuwaga mtu wangapi?
Mimi nakuaga watano, watatu, kwa hiyo mimi nazidi tu kubukua na nataka nijitahidi nifike kwenye wa pili, wa kwanza hivyo, na naamini Mungu atabless, nitafikia ile hatua ninayoitaka.
Watano. Somo gani hasa unalolipenda?
Mimi somo ninalopenda study.
Ah, study.
Maana study zinafundisha vitu vingi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Vitu vya mziki huwa vina pia kwenye somo la study vitu vya mziki huwa pia vinazungumziwa kama ala za mziki.
Mm.
Unajua vitu vingi hujui kwenye mziki, lakini pale vinakufundisha kwamba.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema tu msanii vitu vingi navijua. Hapana, lazima kuna vitu ambavyo huvijui. Kwa hiyo somo la study litakusaidia kila kitu na vitu vingi kujua. Yeah.
Yeah, noma sana.
Yeah, ni audition.
English?
English pia ni somo ambalo nalipenda kwa sababu gani?
Mm.
Unafundisha lugha tofauti tofauti, lakini sifocus sana na English.
Historia?
Historia kwa darasa la 5 hatufundishwi.
Ah, maarifa ya jamii.
Maarifa ya jamii lazima kufundishwa, lakini pia sifocus nalo. Somo ambalo na focus nalo ni hisabati, English na study, sana sana study.
Mm.
Kwa hivyo vingine sifocus navyo sana. Yeah.
Tebo gani hasa umeikariri?
Sina kiufupi.
Hauna tebo yoyote ulikariri?
Yeah, maana mambo mengi.
Wala tebo ya pili hujaikariri?
Tabu ya pili nimeikariri.
Umeikariri?
Yeah.
Nikuchallenge kidogo.
Wewe achana nayo tu hapa, usije kariri. Achana nayo.
Eh bana, noma sana Dogo Noma. So time hii hapa tupari na Dogo Noma, tu enjoy au sio bana?
Yeah.
Muda wa kuenjoy DJ.
Da. Sema nini Nilikupenda yani mimi ndo baby wangu mama nakutaka yani wangu mimi sitaki mwingine mimi, so kwamba sikupendi ndo maana na mimi navimba sasa hivi na trendi. Eti kosa gani nimekosa kwako, mbona unitaki baby wako?
Nasema mimi unyama sana hapo.
Noma sana. Hilo inaitwa kompa.
Yeah.
Mabiti ya kikompa kompa hayo.
Sijalizika bado yani. Naliona fupi kidogo.
Noma sana. Tutarudi tena hapo kwenye mabiti.
Yeah, hamna noma.
Ni producer gani ambayo unatamani sana kufanya naye kazi? Kama producer wakubwa.
Mimi nampenda nani? Jina tena limenitoka kabisa yani.
Ame produce ngoma gani kama unaikumbuka?
Ya kwa teni ile.
Good Master.
Yeah, good namkubali sana.
Good Master.
Yeah, namkubali.
Ushawahi kuwa na mawasiliano naye labda?
Nishaenda nikataka kurekodi lakini kuna vitu pale tu nikaa nimezingua.
Wewe kwenye kuimba?
Sema kuna nyimbo moja hivi naoa. Aligusa gusa kidogo mule. Yeah, Good aligusa mule. Yeah.
Ulikuwa umezingua kwenye masuala ya kuimba ama ilikuwaje? Ama kwenye masuala ya malipo?
Hapana. Nimeandika nyimbo sijaikamilisha vizuri. Kwa hiyo nikaona nitacholesha hii. Nikaona bana blaza mimi narudi nikaikamilishe nyimbo. Lakini naoa ameifanya yeye. Lakini kuna sijui hata nikwambie kuna vitu fulani hivi na mtu mwingine ambaye akaichangia.
Alimix yeye yani.
Yeah.
Na
Yeye ndo nimerekodi kwake Good Master. Lakini alo imix kuna mtu mwingine tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda hapo ulipoenda kwa Good Master na wewe mwenyewe ukajisikia kwamba hukukamilisha vitu.
Yeah. Yeah, niliona.
Au yeye ndo alikwambia mdogo wangu bwana kakamilisha?
Hapana, mimi si niliona nikamwambia blaza hii ngoma bado nilikuwa ni ya mama ile. Nikamwambia blaza mimi sijaikamilisha hii. Mwisho wa siku nilikuwa nataka niimbe kama alivyoimba Channel 10 lakini nikataka kuibadilisha. Nikaona ngoja tu nirudishe hivi hivi. Mwisho wa siku nikaenda tu kwa Duli Kibodi nikaibadilisha nyimbo nikarekodi mama kwa Duli Kibodi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una wish tena urudi tena pale kwa Good Master.
Yeah, nakubali sana ngoma zake anazowafanyia hata kina nani Mbosso nani, nakubali sana. Kwa hiyo nataka pia pale nirudi nifanye vitu vyangu fresh.
Ngoma ipi ambayo ameifanya Good Master unaikubali sana?
Nyimbo ya nani? Mbosso.
Asumani.
Ya Asumani, kuna biti fulani kule mbele kama inaishia afu kuna kinanda fulani kagonga, nilipenda sana.
Au ulipenda pale huyu Good anapiga rege?
Yeah, pale pale ndo nimekubali sana. Yeah.
Bwana noma sana. Twekee vitu la Singeli tuondoke nao.
Yeah. Da. Oya. Oya mama eh. Sokuna sipendi mama, nakupenda sana. Kila kitu changu vyote umevichanganya sana, ningefanya nini sasa? Nionekane mimi mungwana, mimi mdogo alafu mimi kibishi napambana mama we. Aya, kama makosa mi bado nimekosea. Najua kitu gani kilichokupoteza na moyo wangu unasononeka yani tena. Najuta nimekukosa Mungu, kwa neema umerudi mama. Ah, mi najuta kwanza ulivyoondoka mmeniacha mwenyewe yani tena umempotosha. Hiyo hapo mama Da. Mwaka huu kwangu ndo mwaka wa kufosi, japo mwanzo wa mwaka kwangu ulianza na mikosi, yani wasonipenda mimi nitawakera tena zile chipsi kavu mwenzenu nalasekela. Da. Ah, nauza boda boda mwana nanunua gari yangu. Ah, sinywi soda na kunywa bia zo shida zangu.
Wote wote wote.
Nashukuru Mungu Baba, nimejitafuta nimejipata. Nashukuru Sagodi sana miliki manoti kama nyota jaa, basi umenishushia mimi mbana soma shemeji, pisikali zinanitaka mimi yo Mungu Baba. Nashukuru zamu yangu mimi. Nimejitafuta nimeshipata sana chaoni data, ukinikuta maeneo yangu na tena kulabata. Kweli Mungu upo, tumeamini ukiomba unatupa, mtafutaji
Chetu.
Oya mguba mgube mguu wako mganga mama. Oya
HC Sound.
Kapiga simu. Oya nipe singeli ya leo wala tucheze singeli ya leo, hatuchezi mapiano. Singeli ya leo tunacheza singeli kuganda, wote ganda. Weganduka. Ah, wote haya, piga makofi hapo. We makofi hapo. Piga makofi hapo. We makofi jamani, piga makofi hapo. We makofi. Masela smart ya waburuzi miguu. Masela smart wanachezesha miguu. Masela smart ya waburuzi miguu. Masela smart wanachezesha miguu. Basi wote chezesha miguu. Chezesha miguu. Wote wecheza usikae. Wecheza usikae tena weruka usikae. Weruka usikae. We piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Oya sio piga mchawi. Oya mchawi, sio piga mchawi. Oya mchawi. Mkono kulia weka juu. Oya wa kushoto usiuache. Mkono kulia weka juu. Nasema kushoto usiuache. Kuna muda na wazangia kwa na wewe mama, maana napata tabu kila siku bora ya jana. Maisha yangu mwenyewe shida, zidisha zako dua mwanao nijetusua. Huku hali yangu mbaya, pa kulala sina, na ungaunga mwana hata mia sina. Oya hali yangu mbaya, natamani ungeona, na ungaunga mwana hata msaada sina. Nilikuahidi nitakupa kagari, narudi nipoke huku hali siyo shwari mama. Piga makofi hapo, we makofi hapo, piga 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 piga. O jamani, piga kwata, piga kwata, piga kwata. Wewe nasema piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Nasema wecheza usikae, weruka usikae, wecheza usikae, weruka usikae. Usiburuze miguu, Thomas Sister Du, usiburuze miguu, utakuwa Sister Du. We piga makofi, piga makofi. We piga makofi, piga makofi. Oya so piga mchawi. Oya mchawi, asiopiga mchawi.
Oya mchawi.
Ana mdogo John hapa. O shem kama shem, shemeji yenu ninyi. Wote mnasema shemu.
Twende.
We shem kama shem, shemeji yenu nyinyi.
Temu.
We shem kama shem, asojua kuchiti.
Temu. Temu.
O shem kama shem, shemeji yenu nyinyi. O shem kama shem, yani mpenzi wangu mimi.
Hai.
Na tena huyo sasa sitaki nishauriwe, mwache ile michongo shemeji kumtokea, na wala simla bata, yeye anakula miwa isiyo amani fongo, eti shemu analiwa mama.
Temu huyo.
Nimempa moyo na mwili tena nawe ya ukatili, jifanya unashoboka mbele za watu na kukatili, mimi ndo namuweka mjini, sasa unabisha nini? Jifanya unavurugwa, nikuonyeshe upande wangu wa pili. Oya Oh bebe yangu mimi heshimiwe.
We.
Oya kwa heshima sana hapo, unyama unyama.
Wewe wangu mimi aheshimiwe.
Aheshimiwe sana. Unyama.
Nakubali baba, nakubali sana.
Ya
Anaitwa Dogo John.
Dogo John hapa.
Au sio?
Ya.
Noma sana, noma sana. E bana Dogo John, nataka nikuulize kitu kimoja hivi.
Ya.
Kwenye music wako ambayo unayoifanya sasa hivi, kuna vikwazo vingi ambavyo umekutana navyo, pengine vilikukwamisha kuendelea kufanya music.
Ya.
Kuna siku moja ulitamani, mi bana mambo ya music basi bora tu ni focus na vitu vingine.
Wapo, lakini mimi siwasikilizi, maana mimi si ndo najua kwamba mziki mimi unanipa nini na unanilipa. Kwa hiyo unakuta tu wanafunzi, we bwana, we naomba tu John bwana ungeachana na mziki. Wewe umri wako mdogo, hebu soma huko.
Ndio.
Afu ni mwanafunzi wa darasa langu. Kwa hiyo mimi namchukulia tu poa. Namshangaa sana, hujui kitu gani ambacho mimi kitanitoa. Kwa hiyo namshangaa tu, unamuona kama chizi.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa maana unamwambia, unaambiwa huyu dogo anaimba, amini. Kwa hiyo unamkuta wewe bora tu achana na muziki, achana nao, hujui chochote bwana. Kwa hiyo mimi namchukulia tu fresh bwana. Kwa hiyo mimi naamini tunajua na siwezi nikakata tamaa.
Shabiki wa timu gani? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi nipo Simba.
Upo Simba?
Yeah.
Tangia unazaliwa unaipenda Simba ama sasa hivi tu umejikuta unaipenda Simba?
Hapana, tangu nazaliwa. Kwa nini nimeipenda Simba? Niliposikia kuna mnyama anaitwa Simba, afu nikaona kuna timu inaitwa Simba. Pale pale nikaipenda timu ambayo inaitwa Simba.
Kwa hiyo unaposikia kuna msanii anaitwa Tembo, kuna msanii anaitwa Chui, kuna msanii anaitwa Simba. Na hapo hapo ukampenda msanii anaitwa Simba.
Yeah. Yeah. Diamond.
Kwa hiyo unamkubali sana Diamond.
Yeah.
Eh bana, noma. Neno lolote kwa mashabiki?
Mimi naomba tu mashabiki support yenu, na anapatikana mitandao yote Dogo John. Naombeni jamani mnifollow na mashabiki zangu. Kama kuna kitu chochote, kuna show, msisite kuniita. Namba ni hizi hapa 0615 0615 87 0031 au 06 87 45 55 55 58 mwisho.
Ndio. Eh bana, poa sana.
Yeah.
Tulikuwa na Dogo John, I hope umeenjoy. Ametupa show humo ndani, amepiga komba, amepiga singeli. Kila goma anapiga, kila aina ya goma anapiga.
Yeah.
Ukileta baibuda anapiga, ukileta mapiano anapiga, ukileta afro wave anapiga, ngoma yoyote ukileta.
Yeah. Yeah.